Ni kumwamini Yesu hapa duniani, ni kumpokea Yesu hapa duniani. Ukimpokea Yesu hapa duniani, safari yako mpendwa itakuwa ni salama. Naamini ya kwamba hapa duniani tunazo safari nyingi, watu bado hawajanielewa, watu bado hawajanielewa kwa nini Yesu alisema yeye ni njia, kweli na uzima. Nataka nikwambie jambo moja, hapa duniani kuna njia nyingi sana, kuna njia nyingi sana. Wasukuma wana njia yao ya kuweza kwenda kule Shinyanga, kwenda kule wa Mwanza. Ukitaka kwenda Mwanza, Wasukuma wanaijua njia yao, hawajawahi kupotea, hawajawahi kusahau njia yao, wanayajua mabasi ya kupanda. Wakitaka kwenda Mwanza, mabasi ya kupanda wanayajua. Wakifika pale Msamvu kwenye stendi ya Magufuli, wanajua tuelekee wapi, tukapande mabasi gani ili tuweze kufika Mwanza. Wanyamwezi nao pia, Wahaya nao pia, Wasukuma nao pia, Wanyakyusa nao pia, Wasambaa nao pia, Wagogo nao pia, kila kabila hapa duniani ukienda watu wa Kinga kule Wanyalo, Wanyaukolo nao wanayo njia kwao ya kuweza kufika Iringa. Hapa duniani mpendwa, zipo njia nyingi sana, zipo njia nyingi sana, lakini kwa habari ya njia ya kwenda mbinguni, kwa habari ya njia ya kwenda mbinguni, kwa habari ya njia ya kwenda mbinguni, hiyo njia ipo moja tu, hiyo njia ipo moja tu kwenda mbinguni mpendwa, hakuna njia nyingi, hakuna njia nyingi. Njia ya kwenda mbinguni ipo moja tu, ipo moja tu, ni kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapochukua hatua jioni ya leo na kumwamini Yesu na kumkimbilia Yesu na kumpokea Yesu, ukichukua hatua kaka, jioni ya leo ukampokea Yesu, umepata njia ya kwenda mbinguni, umepata njia ya uzima, umepata njia ya ushindi. Utakuwa hujapotea, utakuwa hujapotea.